Mambo yanavyo, ujue sasa mziki unakuelekea. Ndio pale Diamond anaenda kuwaonyesha kwamba mimi sishindwi na jambo, nikisema ili jambo naliweza, nalifanikisha, analifanikisha. Chris Brown kaenda kucheza challenge ya Komasava.
Acha ujinga wewe nanga.
Kuna nini? Nyimbo imeenda ile worldwide, nyimbo imeenda.
Worldwide ya nani?
Ngoja nikwambie, ukiangalia kiuhalisia kabisa ile ngoma ya Komasava imepiga worldwide. Kwa sababu hata alichokiimba ameshirikisha nani dunia nzima, zile salamu zote za mataifa makubwa makubwa.
Worldwide ya nani?
Kuna Ufaransa, kuna Spain pale, kuna India pale, kuna Uarabuni pale, kuna Tanzania pale, kuna Uingereza pale.
Yaani kumbe mwanangu wewe naye hujui vitu.
Kwa nini? Chris Brown kacheza hajacheza?
Yaani hilo swala kacheza.
Sasa
Ah, wewe unajua kacheza vipi?
kacheza hivi si hivi.
Sasa kucheza hivi hivi vipi? Nisikilize nikwambie, acha ujinga wewe. Diamond hana uwezo wa kusema eti ametoa ngoma kali Chris Brown akaenda akacheza tu kifofo.
Si ndio ile kacheza?
Sio kacheza, ile kacheza yule kalipwa. Sio umeelewa? Yaani kuna vitu vya Nanga, nisikilize sasa, nisikilize, mimi ndo najua, mimi najua.
Kalipwa na nani? Kalipwa na nani?
Yaani kuna vitu vya shortcut mtu anaweza akatumia muda wowote na saa yoyote kwa pesa, sijui umeelewa? Yes, anatamba na hela sasa hivi. Kwa hiyo yule kaamua kumpeleka mtu kwa Chris Brown kwamba bwana Chris Brown, shika hii hapa hii.
Sasa ngoja, ngoja Kevo, ngoja.
Sijui inaweza kaa hata dola 1,000 ndogo bwana. Inaweza kaa hata dola, inaweza kaa hiyo hiyo dola hata 1,000 au dola mia hiyo hiyo. Umeona bwana, kampa.
We Kevo nisikilize.
Umeona?
Dola 1,000 ni milioni hizi?
Milioni 2.
Chris Brown akacheza challenge kwa milioni 2.
Ah, yani hapo tunaongeza dola ngapi ili ifikie hata 1 billion? Yule atakuwa katoa hata 1 billion point, kwa sababu Diamond hela hiyo anayo, na ile pale ngoma ile ili iende mbele zaidi ndio Chris Brown kapewa hela posho acheze challenge.
Kwa Diamond kalipa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya nyimbo yake kuchezewa.
Sijui umeelewa?
Hakuna, hana hela hiyo, hana hela hiyo, hana hela hiyo.
Ehe. Ah. Nisikilize nanga.
Hana hela hiyo.
Hapa sasa hivi mwanamuziki yoyote, sijui umeelewa, mwanamuziki yoyote anaweza akakuona wewe una muonekano mzuri akakupa hela ukampigia challenge.
Ngoja nikwambie, ngoja kwanza nisikilize.
Sijui umeelewa?
Ngoja nikwambie. Vitu bwana vinaenda.
Katoa hela, mimi najua.
Vitu vina trend. Ngoja kwa vitu vina trend. Kwa hiyo nataka kuniambia wa Nigeria wanapopostiwa na wasanii wa Marekani wanalipaga hela.
Wanatoa hela, yani umesikia?
Haya, Ashaboko alipostiwa na Snoop Dogg Dogg, alimpa hela.
Wana mameneja. Ashaboko.
Eh, alimpa hela.
Ah, wewe sasa hivi Ashaboko ana hela. Ashaboko kafilisika. Hela yote kaenda kumpa Snoop Dogg. Ashaboko yuko wapi sasa hivi? Ana maisha gani sasa hivi? Yaani kuna vitu lazima watu wao wanatumia posho. Kwa sababu gani? Yaani umeona kama Diamond meneja wake yule Salamu hela anayo.
Salamu. Eh. Na kaenda Marekani.
Ehe.
Yule ndo anaenda kufanya mpango collab ipatikane.
Alafu sasa ona sasa watoto wa Kizulu sasa. Watoto wa Kizulu baada ya Chris Brown kuipiga ile ya hivi ile.
Eh.
Umeona wametulia kimya.
Eh. Ndio.
Kwamba hawajatoa posho, hawajashughulika na kitu chochote pale. Wale watoto wale, unajua zile wametulia. Lakini huku Bongo huku ndio swala limekuwa yani trending trending, yani hata watu wengine wakiposti vitu vyao haviendi.
Lakini sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida
Sio kitu cha kawaida hela sasa hizo. Hapo hela zinaongea, nanga acha ujinga.
Sasa kama mtu unaweza kuweka hela hivyo kwenye mziki, kwa nini watu wasiweke hela hivyo kwenye mpira? Mfano kama Simba, kwa nini wasiweke hela hizo? Mpaka sasa hivi watu wanakaa na migogoro migogoro, wanatafuta mchawi nani? Kama watu wanaweza, mfano Diamond peke yake anaweza kuwekeza hela hiyo kwenda kumlipa Chris Brown acheze challenge ya nyimbo yake. Viongozi wanashindaje kuwekeza hela namna hiyo kwenda kupata timu, kupata wachezaji wa maana?
Nisikilize nanga. Umesikia?
Eh.
Yaani wewe unaongea vitu ambavyo kwanza usijui umeamka ubavu gani, kushoto kulia?
Mimi sina kichalichali.
Au unalala kichali chali?
Eh.
Ndio maana basi hata mazungumzo yako yapo chali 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 champlini. Umeona bwana? Yaani uongozi mzima wa Simba yaani hauko sawa. Yaani hauko sawa kabisa. Kwa hata wakisema wachukue hela wawape zile hela wafanye mambo mazuri, hawezi kufanya mambo mazuri. Mimi najua. Mimi najua. Yaani uongozi wa Simba kwanza una njaa. Unahitaji sana kushiba wao kuliko kushiba wachezaji.
Wewe hizi story unazipata wapi kwani Kevo?
Yaani viongozi wa Simba hawana akili kwa sababu gani? Hapa kuna mbinu wenyewe wameibuni kichwani kwao. Waanze kutafuta wachezaji kwenye academy hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo hata wakitafuta wachezaji kwenye academy wakasema kwenye ligi warudi, hawafanyi vizuri. Nakwambia hawafanyi vizuri. Tena anaweza kaa hata nafasi ya 8.
Yaani viongozi wa Simba hawawezi wakafanya ishu yoyote ikawa kubwa, Simba ikatoka kwenye low quality soka ikaja kwenye high quality soka. Mavi, mimi nakunya hapa kama udongo. Nakunya hapa hata sasa hivi kiniambia nini? Nakunya hapa. Unaniambia nini? Mimi najua Nanga. Yaani mimi najua.
Ila mimi ninachokiona mpira jinsi wale ujue mpira wanacheza. Sio kusema mpira hawachezi. Mpira wanacheza. Tofauti yao ama changamoto iliyokuwepo pale. Unajua viongozi wetu mara nyingi wanapenda wao kuonekana wao kwenye kila kitu, kila jambo waonekane wao. Hiyo ndio inakuaga shida. Yaani shida ndio inaanziaga hapo. Yaani unakuta kiongozi ana matokeo yake, kiongozi ana maslahi yake. Kwa hiyo yuko radhi kuihujumu timu kwa sababu ya maslahi binafsi. Ndio maana timu zetu zinakuwa ziendelei.
Ujue Nanga hujui. Ndio maana nimekwambiaje sasa hivi wanaingia kwenye academy. Umeona? Hizi academy wanazoingia wanachukua
Kwa sasa hivi watakuwa wachukua wachezaji, wanaenda kuchukua wachezaji wa academy.
wachezaji ambao wana umri wa miaka 19, 18, 17, 15. Kwa sababu wale wakiwachukua wakiwaweka kwenye academy wanawapika. Wakishawapika, yani sio kwamba kila unapopewa bajeti ya kusajili basi wewe unaenda unasajili tu wachezaji makubwa makubwa. Ndio maana unakuta unasajili mchezaji mwenye umri mkubwa kuliko mpira. Kwa sababu mpira wenyewe ukiuangalia ni mdogo hivi. Umri wake sijui kama una miaka 4. Ule mpira ule mdogo ule.
Mpira miaka 4 vipi?
Yaani mpira unaochezea ule wenyewe ni mdogo. Unaweza kata na miaka 4. Sasa unaenda
Yaani miaka 4 imekuwaje mpaka nakuwa na miaka 4 mpira?
yaani si ule mpira unaochezea ule una miaka 4 kama sikosei.
Yaani miaka 4 kivipi? Ndio hilo nataka kuuliza mimi, yani miaka 4 kwa nini miaka 4? Yaani umekaa miaka 4 au sheria miaka 4? Yaani miaka 4 imekujaje kwenye mpira?
Miaka 4 kile kimpira, afu anasajili mchezaji ana miaka 38. Kweli anaenda kuchezea kimpira cha miaka 4 kidogo kile. Yaani Nanga mimi bwana nikwambie tu kiukweli, labda unasikia viongozi wa Simba mimi nawajua vizuri tu. Si umenielewa? Yaani viongozi wenyewe ndio hawako sharp sharp.
Mimi nikwambie kitu kimoja Kevo. Kevo, nikwambie kitu kimoja ukweli tu. Wewe kunywa ngoja nikwambie.
Sasa kama Komasava si katoa hela Diamond yule.
Kunywa
Yule katoa hela.
kahawa na wale wazee pana kupotosha. Serious nakwambia, pana kupotosha.
Wazee gani?
Kuna vitu unajifanya unavijua kumbe hujui chochote. Serious nakwambia. Yaani wewe fanya tu maisha yako, ishi kama vijana wengine wanavyoishi. Kukaa pale ile nini pale kwa wazee wa kafu wale, mnabishana bishana pale ujinga, kujifanya kila kitu mnajua, pale ndo mnaenda kuchanganyana. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe kuna taarifa gani mpya ambayo wewe hapo umekaa umeisikia? Nipe hiyo taarifa mpya.
Yaani mimi ninachokwambia, mfano nimekwambia issue ya Komasava.
Nipe taarifa yoyote mpya.
Wewe unaniambia eti mtu kalipa sio bilioni 1. Hivyo bilioni 1 unaijua, lakini Kevo umelopoka tu.
Kalipa bilioni 1, kwa nini asilipe?
Mbona lupoka tu wewe?
Wewe Chris Brown ana jukumu gani la kwenda kucheza nyimbo ya Diamond kwa Masava wakati wa Bongo nye?
Nyimbo imetrend, nyimbo kali. Mbona Ramos alikuwa anafanya mazoezi pembeni na play mapo po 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 ameshalala.
Ramos
Ramos aliyekuwa anacheza Real Madrid.
Ramos walimbadilishia flashi. Yaani Ramos wakati anashuka kwenye gari anataka kwenda mazoezini, kuna dogo ambaye anamleteaga bluetooth yake kambadilishia flashi. Wewe Ramos akaya anacheza mapopo.
Sasa huyo dogo alimjuaje Mavokali?
Mavokali?
Mpaka akaenda kuiweka nyimbo ya Mavokali.
Sasa Mavokali sinaanza kaka alikutana naye hata kwenye challenge akasacha akamkuta akaichukua. Umeona? Ila Ramos kwa akili yake hawezi akanamjua Mavokali. Umesikia? Yaani yule pale Ramos, umesikia?
Nisikilize. Kevo tutagombana.
Yaani Ramos kabadilishwa.
Tutagombana, nakwambia ukweli tutagombana. Tutagombana. Nakwambia ukweli tutagombana. Mimi sio chizi.
Mimi namwambia ukweli na mimi namuongopea.
Mimi sio chizi. Sio chizi. Fuata njia yako nafuata njia yangu. Siko tunaongozana wote kijiweni kwenu. Wewe nenda, mimi nimejua akili zenu wote mnafanana. Wote.
Yaani Nanga.
Oya, sitaki tuongozane. Sitaki tuongozane, sitaki.
Sawa, atuongozane sawa.
Sitaki, basi sitaki. Sitaki. Sitaki story zako.
Ina no.
Sitaki story zako.
Mapopo Ramos akacheze mapopo. Ramos, Sergio Ramos. Diamond apostiwe tu hivi hivi, hajalipa hela. Simba afanye vizuri wakati anasajili wachezaji mpira mdogo. We mavi yako.